Tunamshukuru pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi anavyofanya kazi kubwa ya kuweka jiko lake hapa Msomera, na sisi tumeona mkono wake toka tulivyohama kutoka wilaya yetu ya Ngorongoro kuja hapa Msomera, tunapata huduma sahihi zote za kijamii. Tunamshukuru pia kwa hii magesi aliyotuletea sisi kama kina mama wa wilaya ya Handeni, tunasema asante sana, tunakupenda na tuko nyuma yako na tumeipokea kwa mikono miwili.
Tunampongeza sana Rais kwa kututhamini na kutupa majiko haya. Kiukweli tulikuwa tunatumia muda mrefu kutafuta kuni, umbali mrefu, lakini leo tutapika kwa urahisi. Tunaipongeza sana serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia majiko banifu pamoja na majiko ya Taifa Gesi. Tunaishukuru sana, tunaamini huo muda ambao tulikuwa tunaupoteza kwenda kutafuta kuni, sasa hivi tutakuwa tunajishughulisha na masuala ya uchumi.
Namshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu natoa hiyo shukrani kwa sababu mama ametutoa katika mazingira magumu, ametuleta Msomera, wilaya Handeni. Tumebadilisha maisha yetu kwa kweli kwa ujumla yamebadilika sana. Mama yetu ametujengea nyumba, wakatuwezesha tena, wakatupa umeme bila sisi kugharamikia. Yani kikubwa zaidi kuliko haya mambo yote, tunamshukuru mama yetu sana kwa sababu tumepata umeme wa bure, japokuwa baadaye tutajiongeza kama mimi mwananchi. Na tena zaidi akatusaidia sisi akina mama wa wilaya Handeni, kijiji cha Msomera. Tunamshukuru sana mama yetu kwa kutupatia jiko la gesi kwa ajili ya akina mama, masuala yetu ya jikoni, kutusaidia jiko banifu. Jamani, tunamshukuru sana sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu ametuona sisi akina mama na amejali afya zetu sisi akina mama wa Msomera, kwa sababu tunaishi Msomera kwa kutumia masuala ya jikoni, tunatumia jiko la kuni siku zote. Kwa leo hii tumepata mabadiliko makubwa sana sisi kama akina mama wa wilaya Handeni, kijiji cha Msomera. Kuanzia leo hii tumepokea haya jiko. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa sababu ametuwezesha, amejali afya yetu na pia kwa ajili ya utunzaji wa mazingira ili tuweze kuishi katika mazingira yanayopendeza, yanayovutia. Tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Salamu zetu za dhati zimfikie mama yetu Samia Suluhu Hassan popote pale alipo. Mama tunampenda na tunamuunga mkono siku zote, tuko pamoja naye.
Serikali ya Samia ametuletea kila ametujengea nyumba, akatuletea na umeme na sasa hivi katusaidia na gesi pamoja na huduma mbalimbali. Tunashukuru sana serikali ya Samia, tunashukuru fikisha salamu wetu. Sisi kwa asili yetu Datoga na hawa Masai wetu ni watu ambao anapenda mazingira za miti makubwa makubwa, alafu anafanya matambiko wao, na bado tunashauri watu hata sasa hivi hatupende kukatakata miti ovyo.